Jina lake Yesu.
Imba.
Imbeni na malaika, jina lenye furaha.
Tusikie patano la halmashauri kuu.
Mheshimiwa Baba Askofu Daktari Cyprian Yohana Hilinti, mkuu wa KKKT Dayosisi ya Kati, vikao viwili vya halmashauri kuu ya KKKT Dayosisi ya Kati cha tarehe 14 mwezi wa 5 2024 na cha tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2025 vilivyokaa Imanueli Singida kuhusu kuanzishwa kwa famasi ya dayosisi vilipatana ifuatavyo: A, ya kwamba dayosisi iwe na mradi wa famasi. B, ya kwamba famasi hiyo ianzishwe katika jengo letu la Lutheran Center. C, ya kwamba ofisi kuu ya dayosisi iweke usimamizi makini ili kuepuka hasara. D, ya kwamba hospitali na zahanati zetu zote sharti zinunue dawa katika famasi hii. E, ya kwamba famasi ifunguliwe kwa ibada maalum. Hivyo Mheshimiwa Baba Askofu, kwa heshima ninakuomba ufungue rasmi famasi hii ya KKKT Dayosisi ya Kati leo tarehe 12 mwezi wa 8 2025.
Asante. Msaada wetu ni katika jina la Bwana.
Aliyeziumba mbingu na nchi.
Bwana awe nanyi.
Akae na roho yako.
Malaika wa Bwana asema, kila kinachotakaswa kwa neno la Mungu na sala utakasika. Neno la Mungu linasema, Elisha akachukua tawi akaliweka kwenye yale maji, na yale maji yakapona. Tunaombea, tunafungua, tunazindua, tunabariki, tunaweka wakfu duka hili la dawa famasi ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kati, inayojulikana kama Thomas Musa Pharmacy. Kwa jina la Mungu mkuu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kwa mbinguni tunakuomba sisi wa Dayosisi ya Kati na kukushukuru sana na kukusifu sana kwa kutujalia neema ya kupata duka la dawa. Asante kwa kila mmoja aliyeshiriki, washarika wote, sharika zote, mitaa yote, misioni zote, Wakristo, wachungaji, wainjilisti na watumishi wote waliochangia kupatikana kwa duka hili. Tunaomba baraka yako iwe nasi sote kila tunapolitumia, litufae sisi na jamii wa Tanzania na wanadamu wote. Utubariki sisi wanao wa Dayosisi ya Kati, upendano na umoja udumu katika kutumikia wewe. Vipawa vyetu mbalimbali viendelee kuzaa matunda mema hapa duniani. Tunaomba na kushukuru kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen. Nyosha mkono kuelekea hapa, sema neema ya Bwana.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.
Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mna dawa zote? Christina, kuna dawa zote?
Zipo.
Box la Panadol lipo?
Zipo. Ndio.
Box la Ampiclox
Lipo.
Box la Magnesium
Lipo.
Box la Azuma.
Lipo.
Azuma ilitusaidia corona. Box la Norfloxacin
Lipo.
Boksi la metronidazole. Mimi nazindua ununuzi wa hayo maboksi kwa 500,000 keshi. Mwasibu yuko wapi? Najua ina kosti kama 30,000 au 50,000, lakini nimenunua kwa 500,000. Hayo maboksi unipe. Askofu atakiwa ale magnesium asigurume tumbo. Bwana asifiwe. Amen. Ole wake muhasibu apoteze hela, afukuzwe kesho. Ole wake msimamizi njoo asimamie vibaya, afukuzwe kesho. Hii famasi haina uchungaji wala kuremba. Njoo mhasibu. Ole wake mhasibu apoteze fedha, afukuzwe. Hakuna kuremba wala kurembua. Ole wake Christina asisimamie vizuri, afukuzwe kazi kesho. Haya ni maagizo, sio maigizo, ni maagizo. Famasi hatutacheka na kima. Njoo hapa mkwe wangu, huyu ni mkwe wangu. Ole wake msimamizi apoteze kitu, kesho afukuzwe. Wajumbe wa halmashauri kuu mnanisikia?
Tuko pamoja.
Nilivyovaa leo mwelewe manake.
Tuko pamoja.
Sijaja na fimbo wala kofia wala joho, nimekuja kikazi. Fukuza kesho. Tusiseme famasi na hasara wiki moja. Wiki moja ni ndefu sana. Siku 3 uzembe.